Tamati. Karibu. Wadau wa kutetea haki za binadamu hapa Pwani wakiongozwa na shirika la Pwani Gender Based Violence Network wamezindua shughuli ya uwanaharakati kwa siku 16 zijazo kwa lengo la kukomesha dhulma dhidi ya wanawake. Uzinduzi huo umefanyika katika Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa, huku wazazi wakitakiwa kuwafundisha wanao kujumilika. Mwanahabari wetu Bright Mondodo na taarifa hii kwa upeo.
Mwezi wa Novemba kuingia Disemba hujulikana sana kwa siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia. Hii leo katika Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa, wadau wa sekta ya kutetea haki za binadamu wakamiminika ili kuzungumzia umuhimu wa jambo hilo.
Katika ile kuwafundisha watoto wetu, kama ninavyokuambia hapa, tuko na watoto ambao wao ndio watakuja kwenda wakafanya makazi. Sasa katika ile curriculum yetu pia tunawafundisha wale watoto wetu namna vile wanatakikaniwa wafanye wakiwa na wenzi wao na nini. Sasa hizo vitu vyote hizo adabu na taadhima ambazo zinatakikana zote zimetiwa kwenye curriculum zetu.
Mkurugenzi mkuu wa Kwach Africa Evans Kasena anasema siku ya leo ni muhimu kwani Wakenya wanapata nafasi ya kujikumbusha kule taifa linakoelekea.
Wanawake wamekuwa katika mstari wa mbele katika kudhulumiwa, na wanadhulumiwa katika hali tofauti, katika mambo ya uongozi, katika mambo ya kupewa haki zao, katika mambo ya majumbani. Kwa hivyo tunaangalia sana kwamba hii siku inaangalia kwamba je, sisi kama wananchi wa Kenya tutaangalia vipi vile zile dhuluma ambazo zinaendelea, tutajaribuje kuzistopisha ili tukaweze kupatia haki kila mmoja wetu katika jamii yetu. Na ni kwamba siku hii pia inaenda kuangaza yale mazuri ambayo yote pia tumeyapata katika ulimwengu ama katika Kenya kama wananchi, kwa sababu tunaangalia pia ni mazuri gani ambayo tumekuwa nayo. Tukiangalia devolution yetu imefanya kazi vizuri, although tuna challenges, lakini pia bado kuna mambo mazuri ambayo tunaweza yachukua pale na pale tukaunganisha na maisha yakawa yanaendelea.
Tukiwa tumesalia na muda mchache kabla ya kampeni ya uchaguzi mkuu ujao, Wakenya wametakiwa kuwa makini na kuchagua viongozi watakaotetea na kulinda katiba, haswa swala zima la dhulma, huku wanawake wakitaka kuachwa kuwania nyadhifa mbalimbali pasi na viti teule.
And we would also want the government to ensure that the political parties are within the gender mainstreaming process. That we don't want to see that the political parties are pushing in the men to vie for those positions and keep aside the women, that women will be given nomination, or women have only to vie in the positions of women rep. No, all these positions are available for both women and men, and we'd like to see how the political parties are going to bring in the women to participate in both nominations and the elective post.
Tendo la ndoa limetajwa kama mojawapo ya changamoto wanazopitia kina mama na wasichana walio kwenye mahusiano. Aidha, serikali imetakiwa kuja na sheria za kumlinda kila Mkenya dhidi ya dhulma za kijinsia.
Mimba za mapema ni nyingi sana, ndoa za mapema, wanawake kukosa kurithi, na wanawake pia wanarithiwa wanaume wao wanapoaga, mapigano katika nyumba, na watoto wa kike kukoseshwa kusoma. Watoto wa kiume ndio wanapewa kipaumbele sana kupata haki ya elimu katika jamii.
Baadhi ya wanawake na wasichana 650,000 walipewa huduma za unyanyasaji wa kijinsia kupitia mpango wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya ili kukomesha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Bright Mwandodo, Boss TV.